Lakini sisi tunaotumia algorithmic tunabembelezana mpaka tunamchukua Chainlink akakusanya data kule nje aziingize kwenye smart contract, I mean, smart contract maana tunaita ni nini? Ni source code, zitumie zile kubalance supply ya coin kwenye market, alafu control ili baadaye ile price, ile bei iliyotamkwa kama imekubaliwa ni $1 ibaki ilindwe iwe $1 hiyo hiyo. Kama imekubalika ni $3.14 ibaki hiyo hiyo, isipande wala kushuka. Maanake kuna watu wanahubiri wanasema eti Pi itapanda taratibu, itapanda taratibu. Tunasema hivi, thamani ya Pi ni GCV, na hiyo GCV haitengenezwi na hizi soko za exchange. Nitakuja nijibu hilo swali, kwa nini Pi iko kwenye exchanges sasa hivi? Nitakuja nijibu hilo swali. Lakini kwa algorithmic model, thamani ya coin inatengenezwa, inaamuliwa kwanza. Ikishaamuliwa, data zinachukuliwa from the external environment, na inachukuliwa na hii Oracle program, Oracle systems ambazo ndo kama sisi tumeitumia Chainlink, inazifeed contract zile smart contract ambayo ni source code. Ikizifeed inatumia hiyo kubalance supply ya coin na kuhakikisha kwamba price inabaki pale pale kwenye ile iliyoamuliwa. Baada ya kuyasema haya yote, ndugu zangu, narudi kusema hivi, Dr. Nicholas alijua kama angetengeneza traditional stablecoin, alitakiwa aandae assets ambazo ukichukua dola bilioni 1 ambazo zitakuwa kwenye circulation ukazidisha kwa thamani ya Pi moja ambayo ni dola 314,154, ukizidisha unapata quadrillion nyingi sana, nyingi sana. Hakuna namna yoyote Dr. Nicholas jumlisha marafiki zake na partners wake wangeweza kuzikusanya hizo quadrillioni zote wakamkabidhi third party azishikilie eti ndo ziwe collateral ya Pi coin, kwa sababu kisheria kama angekuwa anatengeneza coin ambayo ni traditional stable coin angetakiwa kufanya hivyo. Angetakiwa kuangalia idadi ya coin ambazo zinaenda kuchimbwa zitaingia kwenye circulation hatimaye, halafu aangalie thamani ya coin moja azidishe apate total market capitalization, aende akusanye reserve ya kutosha in terms of gold, in terms of government bonds, securities zote zile, cash, collaterals hata zingekuwa ni Bitcoin. Hakuna namna angekusanya reserves ambazo zinalingana na market cap ya Pi kwa ile thamani ya GCV. Hakuna namna, ndugu zangu. Na Dr. Nicholas alijua akifuata huo mkondo angeingia kwenye mtego wa traditional stablecoin, na hakutaka. Akaamua kufuata mkondo mwingine ambao ni stablecoin vile vile, unaitwa algorithmic stablecoin. Dr. Nicholas alipoufuata huo mkondo wa algorithmic stablecoin, maana yake alitakiwa cha kwanza kufanya registration, kufanya minting, kutengeneza white paper na kufuata sheria zilizokuwepo na kufanya minting. Na kwa sababu kwenye white paper kaonyesha wazi kwamba sio traditional stablecoin, hakutakiwa kwenda kusurrender reserves kwenye custodian yoyote, hakutakiwa. Kwa hicho kigezo hakimhusu. Wao wali register white paper ya Pi. Ndani ya white paper, yani ni sawa sana unaposajili chama cha siasa, alafu ndani ya chama cha siasa katiba yao inasema tutakuwa na mtu anayeitwa kiongozi wa chama.
Chama cha siasa kingine kinasema tutakuwa na kiongozi mkuu wa chama anaitwa mwenyekiti wa chama. Katiba ndio imesema hivyo. Wewe umesajili katiba zao. Unawezaje kwenda kumshtaki huyu kwamba na nyie chagueni mwenyekiti kama wenzenu wanavyochagua mwenyekiti? Utamshtakije? Anasema katiba yetu inasema hivi na ulisajili, uliipokea. Tunafuata katiba. Mnaelewa ndugu zangu? Pi Core team waliandaa white paper, wakairejista. Na hiyo white paper ndani yake inasema ya kwetu itakuwa ni stable coin, lakini ni algorithmic, haihitaji collateral, sio collateral, sio traditional. Na hiyo white paper ikasajiliwa. Kwa hiyo wasimamizi wanamwangalia, umefuata katiba yako uliyoitengeneza? Na ndani ya katiba ya white paper hajatamka thamani ya coin yake. Na alipoulizwa akasemaje? Akasema thamani itapangwa na community. Kwa ugenius wake akaanza kuandaa community, akawaunganisha, wakajipangia thamani ya Pi yao, wakasema ni 300,000. Dr. Nicholas kwa sababu ni mtaalamu wa haya mambo, hakuambia jamani msiseme 300,000 itatuzidia tukija kuulizwa masuala ya collateral. Alijua hakuna collateral na bado ni stable coin. Stability yake haitatokana na kuwa na backing up asset. Stability yake itatokana na algorithms atakazozitengeneza ambazo tumeshajifunza sasa hivi. Zinatokana na nini? Zinatokana na kuwa na oracle system inayokusanya data za nje na kufeed ndani ya algorithm ulizozitengeneza ambazo ni source code, alafu hizo kwa pamoja zistabilize thamani kwenye ile iliyoamuliwa na community. Sasa ndugu zangu, by conclusion, hii Pi coin imefuata mkondo tofauti na ule wa traditional stablecoin uliozoeleka. Umefuata mkondo ambao uliwahi kufuatwa na akina UST, akina Terraform Labs waliotengeneza UST na Luna Coin, mnawakumbuka. Umefuata mfumo ambao ulifuatwa na akina FTT na FTX. Hizo zote tunazozitaja ni coin. Zilifuata huo mfumo. Wao walifeli kwa sababu hizo coin zilifeli kwa sababu hawakuwa na a strong logarithmic mechanism ya kusababisha au ya kuwezesha hiyo price iweze kuwa stable. Nasoma sentensi ya mwisho kutoka katika hii document ambayo nimekuwa nikiwasomea wakati wote. Document yangu hii ya 5 inasema hivi: algorithmic stablecoins on the other hand have the potential, yani algorithmic stablecoin zina fursa kubwa, have the potential to achieve stability. Anasema algorithmic zina fursa kubwa, na hapo alitangulia kuonyesha madhaifu ya collateralized stablecoin, zile ambazo zinakuwa collateralized na fiat money na zingine zinakuwa collateralized na coin, kwa maana ya crypto collateralized stablecoin. Ameonyesha madhaifu yao, anahitimisha kwa kusema algorithmic stablecoin on the other hand have the opportunity or potential to achieve price stability just by anasema doing so just requiring a working algorithm. It just require a working logarithm. Anachokisema ni kwamba ndugu zangu, kwa sababu kwa miaka kama 10 wataalamu wamekuwa wakicheza na traditional collateralized stablecoin hizo za USDT, USDC, hizo mnazozijua ambazo zimekuwa tuna mpaka tunayoita USDF ambayo ni coin iliyotengenezwa na muunganiko wa mabenki, ni chain ya mabenki. Tuna nyingine tunaita JPMC, ni ya benki pia, inaitwa JP Morgan Bank, ni coin ya JP Morgan Bank, ni ya Marekani pia. Zote hizo ni stable coin, zimetengenezwa na mabenki, zipo, zimefanikiwa vizuri. Anasema kwa miaka mingi wataalamu wamekuwa wakidili na zile rahisi za collateralized, ndio wamekuwa wakidili nazo. Makampuni mengi yamekuwa wakidili. Alafu anamalizia anasema algorithmic stablecoin haijapata watu walioshughulika nayo vizuri. Kwa hiyo huu uwanja huu mkondo huu haujapata wataalamu walioushughulikia wakatengeneza stablecoin kwa kutumia algorithmic zilizodumu zikafanikiwa vizuri. Haya majaribio machache ya kina UST, kina UST ambayo nimetaja, kina Terraform zikafeli, kina FTX na FTT zikafeli, ni majaribio machache. Na zile benki zile nimesema Silicon Valley Bank na coin zao zikafeli, ni majaribio machache. Anasema huu uwanja wa algorithmic stablecoin bado ni mpana, bado ni muhimu, unaweza ukatumia. Anasema it just need a working algorithm. Maanake ni nini? Inahitaji tu mtaalam atengeneze algorithm nzuri. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninawakilisha kwenu kwamba Dr. Nicolas Kokkalis ndiyo huyo anayezungumzwa hapa, kwa sababu walioandika hii pepa ninayowasomeeni ni wanasayansi, ni wataalamu wa blockchain. Wanasema inahitaji tu apatikane mtaalamu kichwa kizuri kinachoweza kutengeneza algorithm nzuri inayofanya kazi ili itengeneze stablecoin ambayo haitafeli. Nataka nipendekeze kwenu mabibi na mabwana kwamba Dr. Nicholas kwa kusoma madhaifu na mapungufu ya hizi stablecoin zingine zilizofeli ambazo ni algorithmic, yeye amekuja na suluhisho ndani ya Pi Coin. Ametengeneza algorithm ambayo itaweza kumanage vizuri thamani itakayoamuliwa na community. Hakutaka kupanga thamani, aliwaachia community wapange thamani ya Pi yao, coin yao, na wala haitegemei eti uanze kuambiwa lazima uwe na nini collateral, uwe na backing up asset. Hiyo haihitaji. Anachokisema ni kwamba ninyi mkishaamua mnataka coin yenu hiyo na thamani gani, hiyo thamani mlioiamua ninyi iingizeni kwenye source code, iingizeni kwenye smart contract. Ikishaingizwa kwenye smart contract, mi huku nawatengenezeni algorithm formula itakayo run ambayo itahakikisha hiyo bei, hiyo thamani ndio hiyo hiyo itakayotumika kwenye decentralized applications, dApps zote, users wote, merchants wote. Ikiwa ninyi kama community mumeikubali hiyo thamani ya Pi,